Kwenda kuzipitia, kwenda kufanya mahojiano na wahusika ambao wametajwa kwenye taarifa husika, lakini vile vile mwishoni kupeleka ama maazimio ama mapendekezo yetu bungeni na hatimaye bunge kuja na maazimio. Kwa kimsingi shughuli ndio imeanza, ni kama leo kipenga ndio kimepigwa, ili sasa twende tukaangalie kwa undani nini kilichotokea. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amesoma kwa ufupi, utagundua kwamba matatizo mengi ya serikali zetu za mitaa yanajirudia rudia. Yaani ni matatizo naweza nikasema ni sugu. Na kwa sababu ni matatizo sugu na kwa sababu mkuu wa nchi na mamlaka ya uteuzi ya hawa watu waliopewa dhamana ya kusimamia hesabu ama kusimamia fedha za umma huko chini wanaonekana na wao pia ni sugu katika kutekeleza maagizo ya CAG, lakini kubwa zaidi maazimio ya bunge, kwa sababu CAG anafanya kazi ama ni jicho la bunge. Nadhani safari hii kazi haitakuwa ngumu sana kwa mamlaka kuchukua hatua, kwa sababu nasisitiza ni mambo yanayojirudia. Nitatoa mifano michache. Ukizungumzia hoja ya fedha mbichi, ni hoja ambayo tukisoma maazimio ya bunge ya kamati hii ya LAC ya miaka mitatu minne iliyopita na juzi mara ya mwisho mwezi Novemba, taarifa yetu bungeni tulizungumzia namna ambavyo kwa makusudi kabisa watendaji huko chini waliopewa dhamana ya kukusanya mapato ya serikali hawatumii mifumo iliyounganishwa ili kile kinachokusanywa huku chini kiweze kusomeka popote pale ambapo kapu hili linakusanywa, ili hatimaye serikali ipate kile ambacho inastahili kupata. Kwa kuna vitendo vya makusudi kabisa vya kuchukua pesa cash badala ya kukusanya pesa kwa mashine ambazo zimetolewa. Kuna makusudi kabisa yanafanyika katika masuala ya POS. Amezungumza CAG hapa. Pia POS ama zinahujumiwa ama POS haziunganishwi. Kwa fedha mbichi ni tatizo ambalo linajirudia. Lingine ambalo mkaguzi amelizungumza vizuri ni la asilimia 40 ambalo ni takwa la kisheria kabisa la mapato ya ndani ya halmashauri, asilimia 40 zipelekwe kwenye maendeleo, linajirudia. Swala la fedha asilimia 10 za vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Mwaka jana mkaguzi mkuu ametuambia shilingi bilioni 47.5 katika halmashauri 185 zilipotea. Leo anatuambia halmashauri 180 zimeshindwa kukusanya bilioni 80.5. Yanajirudia. Kwa hiyo ninazungumza haya kusema tu kwamba sisi kama bunge kupitia kamati ya bunge tutafanya kazi yetu kama ambavyo tumekuwa tukifanya kazi yetu, lakini hii iwe kukumbusha mamlaka zinazohusika kuchukua hatua kwa watu ambao wanahujumu fedha za wananchi. Ushahidi upo wa kutosha tu, lakini hatutachoka kuzungumza. Kwa hiyo CAG, mimi niendelee kukushukuru uwe pamoja na timu yako kwa kazi nzuri mnayoifanya, na tutaendelea kuwatumia nyie vizuri kabisa kama jicho letu, ili mwisho wa siku hii kazi njema iweze kuzaa matunda Na hatimaye hoja za ukaguzi zisigeuke sugu, tuwe na hoja mpya za ukaguzi mwaka hadi mwaka, japokuwa hatutaki ziwepo. Kwa hiyo kitu tunaamini tutaendelea kupa ushirikiano ili kazi yenu pia iwe nyepesi. Nashukuru sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.